TV sasa hivi tunamtafuta kamishna na yuko hewani hapa.
Halo,
Leo mheshimiwa, habari ya asubuhi.
Salama, habari za leo?
Nzuri, pole na majukumu.
Asante sana.
Kuna taarifa tumeiona na sambaa mitandaoni kuhusiana na kukamatwa kwa kocha na baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba wakiwa na dawa za kulevya. Tunatamani tupate kwa ufupi kuhusiana na tukio zima lilivyokuwa. Karibu.
Kwa ujumla ni kweli kwamba kuna operation inaendelea ambayo inafanywa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini, ambayo ni operation inafanywa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na katika hiyo operation ambayo sasa tumefanya mwezi Novemba na mwezi huu, mwezi Novemba na mwezi Oktoba, tumeweza kukamata jumla ya kilo 34.89 za dawa za kulevya aina ya heroin.
Ndio.
Sasa tumekamata hilo lakini pamoja na biskuti 50 ambazo zinatengenezwa kwa kutumia bangi kama malighafi.
I see. Na hao mlikamata walikuwa wanasafiri wanatoka Tanzania kuelekea nje au ilikuwaje? Tunatamani kupata picha.
Hapana, hii ni operation ambayo imefanywa humu ndani ya nchi tu, tunaendelea nayo mikoa mbalimbali, ndio tumepata jumla ya watuhumiwa 11, lakini watuhumiwa 9 ndio wanashikiliwa kwa kukutwa na heroin, lakini wakiwepo pia huyo kocha wa Simba, lakini pia watuhumiwa wengine wawili wao wanashikiliwa kufuatana na kukamatwa kwa biskuti hiyo inayotengenezwa kwa bangi.
Watanzania wanakusikiliza sasa hivi na kutazama, na tunatamani kuweza kufahamu rai yako ni ipi ili tuendelee kupambana na janga hili hatari la uuzwaji na uingizwaji wa dawa za kulevya nchini.
La msingi ni hilo kwamba tuendelee kushirikiana na Watanzania, Watanzania waendelee kutupatia taarifa sisi Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya hapa nchini, wakitueleza ni nani yuko wapi, anafanya nini katika swala zima la biashara ya dawa za kulevya au matumizi ya dawa za kulevya, ili sasa kutokana na hizo taarifa watakazotupatia ndio zitakazotusaidia sisi vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuwakamata wale wahusika wote bila kujali nani na wala kujali wadhifa wala umaarufu wao hapa nchini.
Mkuu, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako, zaidi tunakutakia majukumu mema.
Basi nashukuru, la msingi ni hilo, na pia na ninyi tunategemea muweze kutusaidia sana kupatia hizi taarifa wa Tanzania, ili wote ifike siku ya siku wa Tanzania wote waweze kuchukia dawa za kulevya, na hapo ndipo tutakapokuwa sasa na Tanzania huru isiyokuwa na dawa za kulevya.
Asante sana mkuu, tuko pamoja.
Basi nawashukuru kwa ushirikiano, karibuni sana.
Haya, asante sana. Haya, mtazamaji wa BETE TV, ndivyo ambavyo umeweza kumsikia. Hiyo ni sauti ya Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania, Bwana Gerald Kusaya, ambapo ameweza kueleza watuhumiwa 9 wakiwemo wachezaji wachache wa Simba, lakini pia na kocha wao. Hali si shwari, lakini endelea kutufuatilia, tutazidi kukupa taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na comment.